Asante kwa kutuamini na kuendelea kutazama BARAGUMU Live kutoka hapa Channel 10 kilicho bora. Na sasa karibu katika sehemu ya pili ya mahojiano, na tayari hapa studio ameshawasili mgeni wetu ni Majid Kunambi ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI, ambapo hawa wana jambo lao na tutakwenda kuzungumzia kongamano la kitaifa la wadau wa uchumi wa buluu 2025. Ama kwa hakika hiki ni chuo muhimu ambacho kimekuwa na ubunifu mbalimbali kuhakikisha kwamba kinatoa elimu kwa Watanzania kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo zilizopo katika bahari, lakini pia hadi maziwa. Lakini ukisikia wale mabaharia wale pia pale DMI wapo. Achana na mabaharia wale, tafsiri nyingine ya mabaharia wale si wazamiaji nini, hapana. Ubaharia saizi nitumie lugha ni taaluma, ni fani, yes, ni fani, na wengi wameajiriwa na wengi wengine wamejiajiri kwa namna moja au nyingine.
Ni fani.
Basi nitumie nafasi kumkaribisha Majid Kunambi ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Bahari Dar es Salaam DMI. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio, tupe salamu kutoka DMI.
DMI tuko salama na ni faraja kuwepo hapa tena.
Ndio.
Channel 10 ni nyumbani. Kwa hiyo tukipataga mwaliko kuja Channel 10 tunajisikia tuko nyumbani.
Ndio. Sawa sawa. Na sisi tunafahamu nyinyi ni wadau au washirika muhimu sana wa uchumi wa buluu.
Ndio.
Mara ya kwanza huenda tulikuwa naamini fursa zipo katika nchi kavu tu, kwamba tutalima, tutafanya nini, lakini kadri ya siku inavyozidi kwenda baharini na kwenye maziwa kuna fursa nyingi, mpaka kilimo kinafanyika kwenye bahari. Lakini kama tujaenda kote huko tukifahamu chuo cha bahari Dar es Salaam ni chuo cha aina gani na kina umuhimu gani hasa katika uchumi wa buluu hapa nchini Tanzania? Karibu.
Asante. Chuo cha Bahari Dar es Salaam kimeanzishwa mwaka 1977 kwa sheria ya Bunge, na tuna majukumu kutoa elimu ya maeneo kuhusu masuala ya bahari.
Ndiyo.
Ndio, hayo ndio majukumu mama, na mwanzoni kilianza kama chuo ambacho kinatoa elimu kwa mabaharia, I mean, waendesha vyombo vya bahari pamoja na mainjinia na maeneo mengine ya ubaharia, lakini hivi sasa chuo kimepanuka zaidi, kimetanuka kwa operation zake. Kwa hiyo tunatoa fani tofauti tofauti ambazo nyingi pia zinahusiana na masuala ya bahari. Kwa hiyo chuo hiki ambacho tunasema kwa zoni hii ya Afrika Mashariki, sisi ndio chuo ambacho tumejikita kwenye eneo hili la kutoa elimu kuhusu mambo ya bahari. Ndio. Kama nilivyosema awali, ndugu mtangazaji, mara ya kwanza tulianzishwa kwa ajili ya lengo kuu lilikuwa kwa ajili ya kutrain hawa mabaharia wanaoita, lakini kutokana na wigo mpana wa shughuli za mambo ya bahari sisi tumeendelea mbele.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi tuna wanasheria, tunatoa kozi za wanasheria wa bahari, tunatoa mpaka mambo ya oil and gas. Yes. Kwa hiyo bado tunazidi kukua, na ukizungumzia mambo ya uchumi wa bluu au sekta ya uchumi wa bluu, tunaone actually tumekaa kama chuo cha kimkakati kwenye kutekeleza hiyo ajenda.
Ndiyo.
Ndio, na ukiangalia sera ya uchumi wa bluu ya 2024 pia imekitaja chuo hiki kama eneo la utekelezaji wa shughuli hizo za uchumi wa bluu.
Ndiyo. Sawa sawa.
Ndio.
Yeah. Na tukizungumzia uchumi wa buluu tunamaanisha nini? Kwa sababu hii tusije tukamwacha mtu, na tunapoelekea kwenye kongamano watu wafahamu ni mambo gani ambayo yanakwenda kuzungumziwa.
Ndio, tunapozungumzia uchumi wa bluu tunaongelea matumizi ya rasilimali ambazo ziko ndani ya maji au rasilimali maeneo ya bahari, mito, ambazo ili kuendeleza uchumi wa nchi, kwa sababu huku baharini kuna rasilimali nyingi sana.
Ndiyo.
Na ni eneo mojawapo ambalo linatoa mchango mkubwa pia. Kwa maana hiyo, hii dhana ya uchumi wa bluu ambayo ilianzishwa mara ya kwanza kwa ajili ya maeneo ya visiwani, mkutano uliofanyika Rio de Janeiro uliainisha, yani ulianzisha mkakati huu wa uchumi wa bluu kusaidia nchi, ukizungu wanasema archipelago country, nchi ambazo ni za visiwa.
Ndio.
Lakini sasa hivi imeenda mbali zaidi kwenye masuala ya uchumi wa bluu.
Ndio.
Hata nchi ambazo sio visiwa pia zinatumia fursa hizi kwa ajili ya kuendeleza uchumi wake. Lakini kwenye uchumi tunasema ni kuendeleza uchumi wake kwenye mambo endelevu ambayo hayaharibu mazingira.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Na kwamba uchumi endelevu.
Ndio.
Na lazima kuwe, kama uchumi endelevu lazima kuwe tuna matumizi endelevu, uvuvi endelevu.
Kabisa.
Sasa kwenye hili na tumeona ni miito ya kimataifa zaidi, ninyi mnafanya nini? Na kila siku tunashuhudia watu, shughuli za uvuvi zinaendelea, shughuli za kwenye bahari huko zinaendelea, utafiti wa mafuta na gesi zinaendelea.
Ndio. Ndio.
Ninyi mnafanya nini?
Majukumu mama ya DMI ni kwanza kutoa elimu, na tumeendelea kulifanya hilo kwa kiasi kikubwa sana. Kama unavyojua tunaitisha mikutano. Tumeanza mwaka 2022 kuitisha mikutano ya kitaifa na tukaenda mpaka ya kimataifa.
Ndio.
Vile vile katika mikutano hii ambayo pia tunaifanya, pia tunafanya shughuli za kitafiti.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo kama chuo kimeendelea kufanya shughuli zake za zile tunazoita za msingi za kitaaluma, kitafiti, campaign, kuendelea ili kuendeleza uelewa kwa jamii juu ya mambo haya ya uchumi wa bluu.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata ukiangalia kuja kwa sera mwaka 2024, sisi tumeanza mchakato huu tangia mwaka 2022, tunatoa mikutano na nini. Kwa hiyo nafikiri sasa na serikali imeamua kusupport kwenye eneo hili.
Ndio.
Mwaka jana imetengeneza sera, imetengeneza mikakati ambayo tunashukuru Mungu chuo cha bahari kimetambulika ndani ya sera na kwenye mikakati pia, kwamba katika eneo la kutoa masuala ya utafiti na masuala ya kutoa elimu, basi sisi tunaonekana kama nguzo muhimu katika eneo hilo.
Okay. Nataka unifafanulie ni kwa namna gani sera imewatambua kwenye eneo gani hasa muhimu au maeneo gani hasa?
Ukisoma sheria za kuanzisha ambazo zimejumuisha kuanzishwa kwa sera ile, chuo cha bahari, sheria ya chuo cha bahari imejumuishwa.
Ndio.
Pamoja ukisoma mikakati ya kisera hasa kwenye maeneo ya utafiti na elimu, sera imetambua mchango wa chuo cha bahari kwenye kutekelezaji, kwa sababu mambo ya kisera ni mambo ya kiutawala zaidi, lakini wale ambao wanahusika kwenye operation, na unavyojua masuala ya uchumi wa bluu ni masuala mtambuka yanahusisha sekta nyingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama anahusisha sekta nyingi, na maana inahitajika michango ya sekta tofauti tofauti ili kulifanikisha jambo hili la uchumi wa bluu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kama chuo cha bahari sisi kwenye swala la elimu na utafiti tunatambulika kutoa mchango huo, na tumeendelea kufanya kabla kuja kwa sera mpaka sasa hivi. Sera ambayo imezinduliwa bado tunaendelea kutekeleza maeneo haya.
Ndio. Sawa sawa. Na kwa kutambuliwa kwenye sera, nataka nifahamu ni kwa namna gani pia chuo kimeboreshwa kama serikali imeweza kutambua. Sasa je, serikali pia imekiboresha chuo? Na mimi kwa taarifa zangu nilizozipata ni kwamba chuo cha Bahari Dar es Salaam ni chuo pekee Afrika Mashariki. Ni kweli?
Ndio, hakika hilo unalosema ndugu mtangazaji ni kweli, na
Na tuna wanafunzi nasikia kutoka mataifa mengine wanasoma hapa.
tuna wanafunzi kutoka Komoro, tuna wanafunzi kutoka Kenya, mataifa tofauti tofauti, Kongo, yaani chuo cha kimkakati cha Afrika Mashariki na Kati, ndio kwenye masuala ya bahari.
Sawa sawa. Okay, ndio. Sawa sawa. Tuelekee sasa kwenye hili kongamano la kitaifa la wadau wa uchumi wa Bluu 2025.
Ni kongamano la aina gani na lina nini ndani yake, na tufahamu pia ni la ngapi? Je, la kwanza au ni mwendelezo wa kongamano lingine au mengine yaliyofanyika hapo awali? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mwaka 2025 mwezi wa 9 tarehe 10 mpaka 11 kwenye ukumbi wa King Jada uliokuwepo Morocco Square, tunatarajia kuwa na kongamano la kitaifa la wadau wa uchumi wa buluu. DMI kwa kushiriki chini ya Wizara ya Uchukuzi kwa kushirikiana na Wizara ya kushirikiana na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ambao hawa ndo wenye sera. Sera ya uchumi wa buluu iko chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira.
Mazingira, ndio.
Ndio. Tumeshirikiana kwa pamoja kuanzisha jukwaa la wadau wa uchumi wa buluu ambao wadau wote wa kitaifa watakutana kwa pamoja ili kuweza kujadili utekelezaji sera ambayo ipo pamoja na kutoa mafanikio ya kila taasisi kwa miaka hii mitano kuanzia 2021 mpaka 2025.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo kongamano hili kama nilivyosema awali litaleta wadau pamoja, na unajua ni eneo la utekelezaji wa sera.
Ni kweli.
Ndio maana tunasema sisi DMI tunatekeleza sera kwa vitendo na tunapata baraka zote kutoka kwa viongozi wetu wa juu na sapoti kubwa kutoka kwenye wizara ambazo zina mnasaba na masuala ya uchumi wa buluu, kuanzia wizara baba ya uchumi wa buluu, wizara ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira, wizara ya uchukuzi na wizara nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo jukwaa hili lengo lake ni kuleta pamoja wadau ili tuweze kufanya discussion ya kitaifa, tuone nini kimefanyika, changamoto zilikuwa nini na wapi tunaelekea na nini cha kufanya.
Sawa sawa.
Ndio.
Na tunaposema wadau, wadau ni kina nani? Ni taasisi tu za serikali ambazo ni chuo na ofisi ya makamu wa rais, au kuna wadau wengine ambao pia wanapaswa kushiriki katika huu mchakato?
Ndio. Kwenye kongamano hili linahusisha wadau wa sekta tofauti tofauti za serikali, za binafsi, asasi za kiraia, vikundi na vyuo. Kwa hiyo ni wadau wote ambao wanahusika kwenye mambo ya eneo hili la uchumi wa bluu, wote wanakaribishwa kwa pamoja na tunawaalika waje ili tuweze, kwa sababu ndo jukwaa pekee ambalo litawakutanisha serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, mashirika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri ambayo yatakuwepo na itakuwa ndio jukwaa la kusema sasa kama kuna kitu chochote cha kutaka kusikia, maoni, wapi pa kuboresha, mpaka sasa hivi tumeachieve nini.
Maoni, watu kutoa maoni, yes.
Kwa hiyo ni jukwaa ambalo litatoa hiyo platform kwa taasisi zote kukutana kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Ni mada gani ambazo zitazungumziwa zitapewa kipaumbele kwa siku hiyo?
Kutakuwa na mada 8 kwa siku mbili. Kutakuwa na mada ya usafirishaji, kutakuwa na mada ya kifedha, mitaji inapatikana vipi ya eneo la uchumi wa bluu, kwa kutakuwa na taasisi za kifedha, ni changamoto kubwa.
Na hilo ni changamoto kubwa kweli kweli.
Kwa hiyo wadau ambao wanahusika na masuala ya kifedha watakuja watatuambia.
Ndio.
Kuna mambo mengi mazuri. Kutakuwa na mada ya mazingira, usalama, alafu tutakuwa na mada ya kilimo, tunaita ocean farming, Kilimo na uvuvi.
Ndio.
Pia tutakuwa na mada za nisema usalama.
Ndio.
Kwa hiyo mada tofauti tofauti zitatolewa, lakini kutakuwa na tunaita sessions 8 kwa siku mbili.
Okay. Sawa sawa.
Ndio. Kwa hiyo kutakuwa na wachangiaji mada kutoka kwenye taasisi za serikali na taasisi binafsi, mabenki, vyuo vikuu, asasi za kiraia na Watu wengine wengi ambao watakuwepo.
Sera imewatambua DMI, mtawasilisha mada gani hasa kubwa na mngependa wananchi waweze kuifahamu?
DMI tutakuwa kwenye eneo kubwa la upande wa usafirishaji.
Ndiyo.
Na pia tutakuwa tunatoa mada kwenye eneo la elimu. Kwenye upande wa usafirishaji na eneo la elimu. Sababu kutakuwa na session ya mada ya mambo ya usafirishaji. Kwa hiyo taasisi zote ambazo zinahusika na masuala ya usafirishaji zitatoa mada.
Ndiyo.
Na kutakuwa na upande wa elimu sasa katika eneo hili la uchumi wa buluu. Sababu tusipotoa mada sisi kuhusu elimu ya uchumi wa buluu, nani atatoa? Kwa hiyo ni eneo letu ambalo tunapaswa tulisemee mpaka sasa hivi tumeachieve nini, nini tunaona, changamoto gani labda tulipitia.
Ndiyo.
Tutatoa stories za mafanikio yetu.
Ndiyo.
Ndugu mtangazaji, sisi chuo ambacho serikali inatushika sana mkono. Hata uliponiuliza kuhusu mambo serikali inafanya nini kuhusu chuo, serikali imewekeza vizuri kwenye facilities za ufundishaji na mambo mengine mengine ambayo chuo sasa kinaendana na standards za kimataifa.
Ndiyo.
Unajua eneo hili ni eneo ambalo quality ya elimu ambayo unatoa na wafanyakazi ambao unawatengeneza ni wafanyakazi ambao wanaenda kupambana kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo lazima ufikie zile standards za kimataifa.
Ndiyo.
Kwa hiyo serikali imewekeza pakubwa sana kwenye chuo cha bahari.
Sawa sawa.
Kwa ndio.
Na muhitimu anayetoka pale, kwa sababu swala la usafirishaji ni mtambuka,
Ndio.
muhitimu anayetoka pale chuo cha bahari Dar es Salaam ana uwezo wa kwenda kufanya kazi popote duniani kuhusu masuala ya bahari na usafirishaji, na wapo hao wanafunzi, kwa sababu
Kabisa. Tunao
wengi wanaofanya kazi kwa mfano kwenye meli. Tukija hapa Tanzania, sina takwimu za idadi ya watu wangapi wanamiliki meli zao, lakini kuna meli kubwa na ndogo, lakini kwa asilimia kubwa kuna mataifa ambayo ndio makubwa tunayafahamu kwamba yanamiliki meli kubwa za kusafirisha mizigo mikubwa, na ukiangalia wahitimu wenu katika usafirishaji ndio inabidi wapate kazi huko. Sasa je, mhitimu aliyetoka pale ana uwezo wa kwenda kushindana na mhitimu wa vyuo vingine duniani na katika soko la ajira kimataifa?
kabisa. Tunatambua kwamba asilimia upande wa usafirishaji hasa tunawaita mabaharia, tunatambua kwamba zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 tunaowazalisha wanakuwa hawafanyi kazi kwenye soko la ndani.
Ndiyo. Zaidi ya asilimia?
60 mpaka 70 tunaowazalisha DMI. Kama ulivyosema, tuna uhaba wa vyombo nchini Tanzania.
Ndiyo.
Kwa maana hiyo, asilimia kubwa ya wanafunzi ambao tunawazalisha wanakwenda kufanya kazi kwenye soko la kimataifa. Na ndio maana nilisema hapo awali tuna jukumu kubwa la kutengeneza watu ambao wanaweza wakaleta ushindani kwenye soko la kimataifa. Kwa sababu tuna wanafunzi wengi ambao wamemaliza kwetu ambao wako kwenye meli za kimataifa. Ugiriki utawakuta, ukienda Uarabuni utawakuta, kuna wengine wako mpaka USA, ukienda Korea utawakuta. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunazalisha wanafunzi wengi ambao wanafanya kazi kwenye hilo soko la kimataifa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anamaliza DMI, sisi DMI tunakuwa na confidence kwamba huyu anaweza akacompete sehemu yoyote duniani kwa sababu ya standard of training ambayo tunampa.
Mmewezaje kufanya hivyo? Kwa sababu nilipata nafasi ya kukutana na moja ya wataalamu ambaye anafanya kazi kwenye meli, akanambia vyuo vingi huwa vinashindwa kutoa wahitimu ambao wataenda kushindana kwenye soko la kimataifa kwa sababu kwanza havimiliki meli. Akatolea mfano, kuna wakati mwanafunzi lazima azoee mtetemo wa meli. Umenipata? Yaani ule mtetemo auzoee, si masuala ya autopilot, unaelewa? Sasa ninyi mmewekeza kwenye nini hasa mpaka unaambia asilimia kubwa wanafanya kazi katika meli za nje huko? Mmewezaje kufikia hatua hiyo?
Training zetu sisi zimebase kwenye kitu tunakiita competence based learning. Yaani tunamwandaa mtu awe competent kwenye eneo. Na ili muandae mtu awe competent kwenye eneo, ina maana sisi tuna focus sana kwenye practical kuliko theories. Tunafundisha theories, yes, lakini wanafunzi wetu wanafanya practical.
Na tunawashukuru wadau ambao tunashirikiana nao kwa kuwapa nafasi wanafunzi wetu kuingia kwenye practical kwenye meli. Na pia tunaishukuru serikali. Ukija chuoni kwetu pale utakuta tunaziita simulator ambazo ziko exactly kama unavyoona chumba cha meli, kama ukiwa kwenye tunaita bridge, ukiwa kwenye bridge ya meli kwa ajili ya kuongoza meli, tunayo ambayo ina train wanafunzi kwa namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa unaendesha kama unavyokuwa kwenye meli. Ukija kwenye, tunayo crane simulators ya kupakia na kupakulia mizigo, tunayo simulator ya upande wa engine. Umeona? Kwa hiyo mwanafunzi ambaye tunamwandaa kwanza, tukiwa tunamfundisha uhalisia wa nini kinachoenda kutokea. Alafu pia tunampa muda wa kwenda kufanya mafunzo ya vitendo ili kuweza kuhitimu. Yaani kuna level fulani pale kwetu huwezi kwenda level nyingine kabla hujaenda kwenye vitendo, mafunzo ya vitendo.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna focus sana kumwandaa mtu ambaye akimaliza mafunzo yake anakuwa yuko tayari kuajirika kuliko kwenda kazini na kufundishwa tena kazi.
Sawa sawa.
Ndio.
Ndio. Mtatoa mada kuhusu usafirishaji, na mada hii ni mtambuka kwelikweli, hasa kwenye bahari huko na maziwa. Ni wapi ambapo mtajikita na mngetamani Watanzania wafahamu? Lakini pia je, bado fursa za usafirishaji kwenye bahari zipo?
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama tulivyosema majukumu yetu mama ni kutoa elimu pamoja na tafiti, na tunazo tafiti tofauti tofauti juu ya ile eneo.
Ndio.
Tutazungumza maeneo yetu ya kitafiti sana sana ambao tumeyafanya na kuwaambia wenzetu wapi pa kuboresha, nini cha kufanya, ndo majukumu yetu.
Okay. Sawa sawa.
Na pia tutatoa successful story ambayo sisi tumeiachieve kuandaa manpower. Unajua sisi kazi yetu ni kuandaa manpower ambao wanafanya kazi kwenye taasisi tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo tutawapa na sisi success yetu jinsi gani tunaandaa hizi rasilimali watu na uwezo wao ukoje, na I mean, ni jinsi gani watasaidia taifa hili na product yetu iko kwa kiasi gani huko nje kwenye mataasisi. Kwa hiyo tuna mambo mengi mazuri, success story ambazo tunahitaji tuwaambie jamii juu ya eneo hili la elimu pamoja na utafiti, hasa kwenye kuandaa manpower ambayo sisi tumekuwa tukiifanya kwa muda wa zaidi ya miaka 40 sasa.
Miaka 40. Yep.
Yes. Ni kipindi kirefu sana.
Ni mingi.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo sio chuo cha jana wala ni muda mrefu.
Sio chuo cha jana, tangia mwaka 77 mpaka hivi sasa ni miaka mingi sana imepita kuandaa manpower.
Yeah. Mtu anakuwa mtu mzima tayari huyo.
Ndio.
Sawa sawa. Na kadri ya siku unavyozidi kwenda mnaona mwanga. Na mara ya kwanza unajua watu sema nikasomea mimi ubaharia au nikasomea masuala ya bahari. Mwamko uko vipi kwa wanafunzi hasa wa Kitanzania?
Mwamko ni mkubwa. Mara ya kwanza miaka ya nyuma huku watu walikuwa hawaelewi fani ina umuhimu gani na ina faida gani.
Ndio.
Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu kwa jamii na sasa wanaielewa. Unajua zamani walikuwa wanaichukulia kama fani fulani, ukimwambia mtu baharia, huyu baharia, huyu baharia, unachukulia ni mtu wa namna fulani hivi. Lakini sasa hivi tayari ishaonekana kama ni professional. Umeona eh? Kwa hiyo watu wengi sasa tunapata wanafunzi wengi ambao wanaingia huku, na watu wengi hawajui siri ya ubaharia. Mishahara ya mabaharia ni mikubwa sana, mikubwa mno, fursa yake ni kubwa.
Aha.
Yaani nikikwambia mshahara wa baharia ambaye ana level ya chini zaidi, wewe unaweza ukashangaa ndugu mtangazaji, lakini
Sasa ndo tuambie hapa wengine tubadilishe sasa hivi gia angani. Yaani naweza kabadilisha gia angani sasa nikaja kuwa mwanafunzi wako. Kwa mfano, tutajie level na mfano wa mshahara ni kiasi gani?
ndio. Inategemea aina ya meli.
Ndio.
Kwa average ya mshahara ambao nilikuwa nasoma statistics, average ya mshahara wa baharia ambaye anaanza, tunaita wale wa mandatory, kama atapata international ship kwenye labda meli ya mafuta.
Ndio.
Yes, meli ya mafuta mshahara wao unaanza dola 400 mpaka dola 700. Huyo ni wa chini zaidi.
Wa kawaida yule.
Yaani wa chini aliyetoka chuo kama atapata meli za kimataifa. Lakini anavyozidi kusogea mbele akawa na rating, akawa labda na class 4, labda the maximum mshahara wa baharia kwenye meli ya mafuta ambaye labda atakuwa na Level ya juu tunaita class 1. Kuna baadhi yao wanapokea mpaka dola 40,000 kwa mwezi, mpaka 50,000, yes, mpaka 50,000.
Dola 40,000.
Yeah, ukizungumzia mishahara ya meli za mizigo nayo inafika 35,000 mpaka 50,000, 60 kwa class 1. 20,000 inategemea yani hapo. Kwa hiyo ni mshahara mkubwa. Watu wengi wanakuwa hawafahamu hizi fursa.
Unanisababisha nibadilishe gia angani hapa, niondoke hapa.
Na karibu sana. Na ndugu mtangazaji, sasa hivi kidogo kuna shortage ya mabaharia. Kuna mambo ambayo duniani yameendelea hapa, kuna shortage ya mabaharia.
Ndio. Duniani.
Kwa hiyo bado kuna fursa. Kwa hiyo ni eneo ambalo unasoma na pengine unaweza kukutana na fursa kwa haraka zaidi kuliko maeneo mengine kwa sababu bado kuna shortage. Hii vita zinazoendelea na nini inafanyisha kidogo fani ya ubaharia nchi ambazo zilikuwa zinatoa mabaharia kwa wingi, mfano Ukraine, Russia, sasa hizi zimepunguza kusupply labor katika labor market ya ubaharia.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo bado kuna fursa kubwa kwenye hii fani.
Ili nifikie class 1 na nipate dola 40,000 hizi ambazo nataka kunitoa nje ya reli kwenye utangazaji, natakiwa kuwa na sifa gani?
Ni mchakato kidogo, kama mchakato wa elimu.
Kwa sababu sio tukataja tu dola 40,000 hapa mtazamaji, ndo sekta ya usafirishaji hiyo.
Yes, ni mchakato kidogo. Nilikuwa nakwambia kwamba sisi upande wa huku, upande wa ubaharia sisi tuna focus sana kwenye practical. Kwa hiyo unapoingia darasani kusoma pia unatakiwa ufikishe muda wa practical ili uendelee level nyingine. Yaani tunaita sea time. Lazima uwe na sea time ya kutosha. Kwa hiyo achilia mbali kukaa darasani tu, unaweza kama let's say mandatory unakaa darasani mwezi mmoja, lakini tunahitaji uwe na sea time tena miezi 6, yani uende ukafanye kazi kwanza miezi 6.
Ndio. Ndio.
Umeona? Ili uweze kwenda level nyingine. Kwa hiyo ni elimu ambayo inategemea sana practical na wewe ujuzi wako kwenye practical sana sana.
Practical ya.
Kwa hiyo ni mchakato kidogo unachukua muda, lakini sio muda mrefu.
Sawa sawa, ya, ni kweli.
Yes.
Na ndio maana nimeshtua dola 40,000 hapo, kumbe pana mchakato kidogo, lakini mwadhiri amesema sio mchakato wa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa wewe ingia, utamu wa ngoma, ingia ufanyeje? Ucheze. Kongamano hili litafanyika lini hadi lini? Lakini pia kama tutarajia kuwa na mgeni rasmi, lakini pia huenda kuna mtu mwingine hivi sasa ni mdau wa masuala ya uchumi wa bluu, ushiriki wake uko vipi? Karibu.
Asante. Kongamano hili litafanyika tarehe 10 na 11 mwezi wa 9, mwezi huu ujao wa 9 mwaka 2025 kwenye ukumbi unaitwa King Jada ambao wenyewe uko Morocco Square pale Morocco Square kwenye mataa kabisa zile ghorofa mpya za NHC pale ndio hili kongamano litafanyika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kongamano hili mgeni rasmi tunatarajia kuwa katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa rais.
Ndio.
Tunatarajia afungue hili kongamano, na kwenye kufunga tunatarajia awe katibu mkuu wa ofisi Wizara ya Uchukuzi.
Ndio. Ndio.
Wizara ya Uchukuzi. Kwa hiyo ushiriki wa wadau, unaweza ukatembelea social media zetu kwenye website, kuna njia ya kujisajili pale, na vile vile website yetu ya DMI kuna tangazo jinsi ya kujisajili pale. Na kwa njia nyingine rahisi unaweza ukatuma kwenye email yetu conference@dmi.ac.tz request yako ya ushiriki.
Ndio.
Kwa hiyo ukishatuma basi tutakujibu automatically jinsi gani unaweza ukashiriki, ama ukapiga simu kwa namba ya simu ya 0658 444 091.
Ndio. Ndio.
Pia utapata namna ya kushiriki na namna ya kujisajili.
Irudie namba.
0658 444 091.
Sawa sawa. Naam. Nikushukuru sana Majid Kunambi, mhadhiri Chuo cha Bahari Dar es Salaam, na amekuja hapa kwa lengo la kuzungumzia kongamano la kitaifa la wadau wa uchumi wa bluu 2025. Na mimi mkweli Tanzania tumeanza kusikia sana kwa asilimia kubwa kuhusu masuala ya uchumi wa bluu kuanzia mwaka 2020 hivi. Na hiyo ndio tumeanza kusikia kwa Watanzania.
Ndio.
Huenda huko mkoa mnafundisha, lakini nadhani mara baada ya sera ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika ahadi zake alihakikisha kwamba atafungua sana uchumi Hasa kupitia uchumi wa bluu. Haya ni mambo ambayo yanazungumziwa na sisi kama Watanzania tumezungukwa na mito, maziwa, bahari tunayo, Mwenyezi Mungu atubariki, lakini Watanzania wanapaswa kufahamu kuhusiana na masuala ya uchumi wa bluu. Ndio maana ziko taasisi za serikali kama chuo cha bahari Dar es Salaam DMI, na hiki ni chuo cha serikali, sio cha mtu binafsi, ni chuo cha serikali. Kwa hiyo taasisi hizi imekuwa mfano mzuri katika swala zima la kufanya tafiti na kuhaulisha, kuipeleka kwenye nini, kwa nini, kwa wananchi. Ndio maana makongamano kama haya yanasaidia kujengea uelewa kuhusu kufahamu uchumi wa bluu. Na kwa taarifa zaidi nikukwambie tu, unaweza ukawafuata pia kupitia Facebook, Instagram na Twitter kuandika DMI_Tanzania ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na kongamano hili la kitaifa la wadau wa uchumi wa bluu 2025. Mimi ni mdau mkubwa sana wa uchumi wa bluu na nimshukuru sana mkuu wa chuo cha DMI Tumaini, Dr. Tumaini alishaandika kitabu cha masuala ya uchumi wa bluu. Nimepewa mwaliko, mwaliko umefika na nitakuhakikishia kwamba nitashiriki. Kwa hiyo Bwana Majidi, tuko wote.
Karibu sana, karibu sana.
Kuna namna yangu mimi kwenye uchumi wa bluu huko nipo, kwa hiyo sio mpaka tu niwe baharia, hapana.
Sawa, karibu sana.
Kuna namna nipo. Asante sana kwa kufika mtazamaji, endelea kutazama Channel 10 Kilicho Bora.
Asante, nashukuru.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, tutarejea baadaye kukutana na wahariri.
Asante.